Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa mgeni rasmi, awamu hii mbele yako ni wajasiriamali kutoka vikundi vya wanawake na vijana vya Halmashauri ya Manispaa ya Songea ambao jumla yao ni vikundi 67 zenye washiriki wa mafunzo wapatao 380 ambao wamekuwa wakijishughulisha na aina mbalimbali za uwekezaji katika kuongeza kipato chao wenyewe na cha taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Manispaa ya Songea imekuwa na utaratibu wa kukopesha vikundi vya wanawake na vijana kutoka mapato yake ya ndani, na kwa mwaka wa fedha 2017/2018 kufikia Disemba 2017 mwaka jana, yaani nusu mwaka uliopita, jumla ya vikundi 102 vimekopeshwa jumla ya shilingi milioni 116, zikiwa ni vya wanawake vikundi 87 vilivyokopeshwa shilingi milioni 101 na laki moja na vikundi vya vijana 15 vilivyokopeshwa shilingi milioni 14 na laki 9. Mikopo hiyo ililenga katika kila kikundi kuendeleza mradi aliyokuwa ameuanzisha, ikiwa na maana kwamba tayari kikundi hicho kilikuwa na mradi ambao fedha walizoomba ni kuongezea katika mtaji wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii Manispaa ya Songea imeona ni vyema viongozi wa wanavikundi kukutana na wataalamu kutoka taasisi za VETA, SIDO na wataalamu wa benki zilizoko hapa manispaa ili wapate nafasi ya kufahamu shughuli zinazofanywa na taasisi hizo na waweze kupanua wigo wao wa uwekezaji. Hivyo watakapowezeshwa au kupata ufahamu wa shughuli zilizopo kwenye taasisi hizi, watapata nafasi ya kutafakari kulingana na maeneo wanayotoka, rasilimali walizo nazo, pia upatikanaji wa soko la mazao watakayozalisha. Kwa kauli mbiu ya serikali inayolenga Tanzania ya viwanda, kwa kila mkoa kuwa na viwanda 100, wajasiriamali hawa watakapofanikisha kwenye uwekezaji, hata kama ni kiwanda kidogo namna gani, watakuwa na uwezo wa kufikia lengo la taifa la kuwa na viwanda. Hivyo tunawatarajia mafunzo watakayopatiwa leo hii yatawabadilisha, na badala ya kuwa na mikopo ambayo inawekeza kwenye miradi midogo midogo, watakuwa siku kwa siku na kuongeza mitaji yao. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba kuwasilisha.